Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora uje kupata update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, hivi kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kuwajibu mashabiki siku za nyuma hivi kidogo kuambia kwamba yeye na baba wa kambo wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Uncle Shamte, kwamba hawakuachana, ila kinachofanya hivi sasa kuwa mbali naye ni kwamba wameamua kukaa mbali kidogo na mitandao kwa sababu umri wao umekwenda bana. Ukiachana hilo, tunaona kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz alimtetea pia baba wa kambo wa Diamond Platnumz, bwana mkubwa Uncle Shamte, kusema ya kwamba watu wengi wamekuwa wakizungumza kwa mitandao ya kijamii kusema ya kwamba mimi namlea Uncle Shamte, yani amekuwa kibenteni wangu. Sasa hivi nimeona akae mbali ili ajishughulishe naye awe anaisaidia familia bwana. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho kilikuwa kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, kila mtu akiwa anazungumza juu ya kauli ambayo alizungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz kumzungumzia baba wa kambo bwana mkubwa Diamond Platnumz, mzee Uncle Shamte bwana. Mambo yalikuwa mengi sana, wengi walisema kwamba mama Diamond Platnumz alikuwa ni mtu ambaye anajitetea tu kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kusema kwamba yeye ndiye ambaye anasadikiwa kuwa ni mtu ambaye anamnyanyasa bwana mkubwa Uncle Shamte, na hii ni kutokana na uwezo wa kifedha wa mwanae. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Diamond Platnumz, CEO wa Wasafi. Yeye ndio amekuwa muhimili mkubwa sana kwa mama yake Bi Sandra bwana. Kwa hiyo wengi walisema kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz kutokana na bwana mkubwa Uncle Shamte kukosa kazi ya maana ambayo alikuwa anafanya, basi alikuwa anategemea mali za Diamond Platnumz huku akiwa amejivika au amekaa nyuma ya mgongo wa mama mzazi wa Diamond Platnumz bwana. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi, kila mtu alikuwa anazungumza venye ambavyo anafahamu juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini vile vile tuliona Mange Kimambi naye pia alizungumza yake ya moyoni kusema kwamba mama Diamond Platnumz naye pia amekuwa ni mtu ambaye anajitetea tu kwa mitandao ya kijamii, lakini ukweli ni kwamba anamnyanyasa sana Uncle Shamte na amepewa talaka bwana. Kwa hiyo kauli hiyo kiukweli ilisambaa sana, kila mtu aliamini ya kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz bwana amepewa talaka na ndugu yetu Uncle Shamte. Yes bwana, siku ya leo kupitia ukurasa wa bwana mkubwa Uncle Shamte aliachia bonge moja la caption kuwaambia wale ambao wanamzungumzia vibaya mke wake. Hapa anamzungumzia mama Diamond Platnumz, ifahamike kwamba alifunga naye ndoa bana, kwa hiyo ni haki yake kumuita mke wake. Kwa hiyo alizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba nilikuwa mbali sana na mpenzi wangu mama Dangote, mlisema kwamba mimi ni kibenteni na kiukweli nimeamua kwenda kutafuta ili niweze kuwasaidia familia yangu ili na mimi nisionekane kibenteni bwana, kwa sababu watu wengi mmekuwa mkinizungumza sana kusema kwamba nalelewa na mama Diamond Platnumz, sina kazi, sina chochote, namtegemea mama Diamond na ananinyanyasa. Ukweli ni kwamba nilitoka mara moja kwenda kutafuta maisha, sasa nimerudi kuja kuilea familia yangu. Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba mimi nimeachana na mama Diamond Platnumz kipuuzwe, sitaweza kuachana na mama Diamond hata iweje. Ni mwanamke ambaye nampenda tokea tumeanza, huu sasa unakaribia mwaka wa 5 niko naye, kwa hiyo ni ngumu sana mimi na yeye kuachana bwana, lakini nilitoka tu mara moja kwenda kutafuta maisha. Lakini kwa upande wa mitandao ya kijamii, kama alivyozungumza mke wangu ya kwamba mimi sio mtu ambaye napendelea sana hivi sasa mitandao ya kijamii, na hata mke wangu pia, kwa sababu umri wetu umekwenda sana hivi sasa. Tumewachia kina Diamond Platnumz wawe watu ambao wanatamba mitandaoni bwana, kutokana na umri wao unaruhusu, lakini sisi umri umekwenda, lakini itakapobidi basi mtatuona. Ndio maana tumeamua kupiga picha pamoja hii kuadhirishia kwamba tuko pamoja na hatuwezi kuachana bwana. Ni jambo ambalo alizungumza bwana mkubwa Uncle Shamte, baba wa kambo wa ndugu yetu Diamond Platnumz, kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akiwa ameambatanisha picha ya mama mzazi wa Diamond Platnumz, hapo anamzungumzia Bi Sandra bwana. Mambo yamekuwa mengi kwa mitandao ya kijamii baada ya hiki ambacho kimepostiwa, wengi wakisema kwamba huenda ikawa Diamond Platnumz amemrudisha bwana, amini babake wa kambo, na kutokana na kuvicha aibu ya mamake mzazi huenda angeaibika, lakini ukweli ni kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz hayupo vizuri na bwana mkubwa Uncle Shamte. Hata kama uliondoka kwenda mbali, na tunafahamu Wasafi ni watu ambao wanafuatiliwa sana na watu, kwa hiyo ingekuwa rahisi sana kupandishwa habari zako tukaelewa uko wapi. Kwa hiyo ulikaa kimya muda mrefu, kwa maana ya kwamba Mama mzazi wa Diamond Platnumz alikupiga kibuti bwana, lakini Diamond Platnumz ameona kwamba watu wameanza kumzungumzia vibaya mama yake, ameona akurejeshe kwa mama yake mzazi ili uendelee kuishi naye bwana, kuziba fedha hiyo ambayo ingemkuta mama yake mzazi. Lakini for sure amko vizuri wewe na mama Dangote bwana. Hiyo ni kauli ambayo anaizungumza mashabiki baada ya bwana mkubwa Uncle Shamte, baba wa kambo wa ndugu yetu Diamond Platnumz, kuzungumza mazito juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba yeye ameachana na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kubwa zaidi ni hilo ambalo amekusogezea mpenzi wa Bio Media ni kwamba bwana mkubwa Uncle Shamte bwana na mama mzazi wa Diamond Platnumz Bi Sandra wako wote bwana, na kudhihirisha kwamba hawataweza kuachana hata iweje. Alikuwa ameenda kutafuta maisha kwa sababu alikuwa anapata sana maneno kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba yeye analelewa na mama mzazi wa Diamond Platnumz kutokana na kukosa kazi ambayo anafanya ya maana ili kuilea familia ya mama mzazi wa Diamond bwana. Ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wa Bio Media unadhani kwamba hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Uncle Shamte unahisi kwamba ni sahihi kweli kwa ndugu yetu Uncle Shamte kwenda kutafuta maisha ili kumsaidia mama mzazi wa Diamond Platnumz ambaye ana mwanae Diamond Platnumz mwenye uwezo mkubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania na ni maarufu superstar ambaye anafahamika ndani na nje ya nchi ya Tanzania? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa hii update ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza bwana neno lililoandikwa subscribe. Vile vile unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili iwe rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa tunaposti hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.